Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin. Alqailu man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tumekomea katika mlango faslu fi qasri salati wa jam'iha, katika fasli ambayo kwamba ya kupunguza sala wa jam'iha na kukusanya, katika bab salatu al-musafir. Tumeishia katika sharti ya tatu. Tulishatangulia kutaja sharti ya kwanza, an yakuna safaruhu ay shakhsi fi ghairi ma'siyatin, na sharti ya pili an takuna masafatuhu ay as-safari 16 farsakhan, ni farsakh 16. Leo tunaanza katika sharti ya tatu ambayo kama tumekomea nayo. Wathalithu, na ya tatu katika shurut ambazo kwamba zinamfanya msafiri au zinajuzu kwa msafiri kupunguza sala za rubaiya. Wathalithu, na ya tatu, an yakuna alqasiru, kuwa mwenye kupunguza, muaddiyan li salati rubaiyati, ni mwenye kutekeleza sala rubaiya. Wathalithu, na sharti ya tatu, an yakuna alqasiru, kuwa mwenye kupunguza, ay msafiri mwenye kupunguza sala hizo rubaiya za raka nne kama dhuhuri, alasiri na isha, muaddiyan li salati rubaiyati, ni mwenye kutekeleza sala za rubaiya, yani sio qadha, ni mwenye kutekeleza sala za rubaiya, sio qadha. Amma alfaitatu,
Kutekeleza vipi?
kuswali ni swala ambayo kwamba imemwajibikia kama dhuhuri, sio swala ambayo kwamba ilishampita kisha anailipa qadhaan, ni swala ambayo kwamba anaitekeleza.
Sema anaiswali ndani ya wakati peke yake.
Naam, ni swala ambayo kwamba anaiswali ndani ya wakati, yani ni wajibu kuiswali hiyo swala, sio qadhaan wala. Naam, anasema amma alfaitatu, kisha hapa shara tutoka kueleza mtu ambaye kwamba anafaa kupunguza ni muaddiyan li salati rubaiya, kisha anaeleza amma alfaitatu hadharan, ama swala ambayo kwamba imemfutu akiwa mjini, yani akiwa kwake muqim, sio msafiri, fala tuqdha fihi maqsuratan, wala hailipwi ndani ya safari kama hiyo maksuratan, hali ya kupunguza. Swala ambayo kwamba mtu imempita akiwa nyumbani, yeye sio msafiri. Mfano mtu yeye sio msafiri, kwa nyumbani, ikampita swala ya dhuhuri kisha akasafiri, swala kama ile ndani ya safari hawezi kuilipa raka mbili, atailipa raka nne. Amma alfaitatu hadharan, ama swala ambayo kwamba imemfutu hadharan, akiwa nyumbani mjini, fala tuqdha fihi maksuratan, wala hailipwi ndani ya hiyo safari maksuratan, kupunguza. Walfaitatu fi safari, na swala ambayo kwamba imemfutu ndani ya safari, tuqdha fihi maksuratan, hulipwa swala kama hiyo maksuratan, hali ya kupunguzwa. Kuna tofauti baina hizi swala mbili. Wa kwanza huyu swala yake ameikosa akiwa nyumbani, maana yake swala imemwajibikia raka nne, hawezi kuilipa ndani ya safari akaswali raka mbili. Ni kama mfano mtu ambaye kwamba amechukua deni 400,000 mfano, hawezi kulipa 200,000, akaja akampa mtu 200,000, haiwezekani, lazima arudishe zile zile raka 400,000. Ndio huyu mtu ambaye kwamba alfaitatu, ama alfaitatu hadharan fala tuqdha fihi maksuratan, ama sala ambayo kwamba mtu imempita akiwa mjini, akiwa nyumbani kwake, yani akiwa sio msafiri, hailipi sala kama hiyo maksuratan, hali ya kupunguza. Walfaitatu fi safari, na sala ambayo kwamba imemfutu imempita ndani ya safari akiwa yeye ni msafiri, tuqdha fihi maksuratan, sala kama ile hulipwa maksuratan, hali ya kufupishwa. La fi alhadari, sio katika mjini, yani sio mjini, yani swala kama ile imempita akiwa safarini, ana uwezo swala kama ile akailipa katika safari la raka mbili, ima safari hiyo hiyo ama hakulipa mpaka safari ijayo, amekuja kusafiri mara pili akakumbuka, mara iliyopita nilisafiri nikakosa sala ya dhuhuri, anaweza akaiswali ndani ya safari raka mbili. Sio tena la fil hadari, asharudi nyumbani akakumbuka, mimi kuna swala ilinipita ikiwa katika safari, lakini muda ule wa safari mimi nilikuwa nafaa kuswali raka mbili, sio kufanya kasr. Asharudi nyumbani hafai kufanya kasr, anafaa kuiswali raka nne. Warabi'u, na ya nne, an yanwi almusafiru, kunuia msafiri, alqasra, kupunguza, lisalati ma'a al-ihrami biha. Sharti ya nne ni kunuia msafiri alqasra, kupunguza, lisalati, katika sala, ma'a al-ihrami biha, pamoja na kuhirimia katika hiyo sala. Walkhamisu, na sharti ya tano, an la yatamma fi juz'in min salatihi bimuqimin, kuwa asitimize huyo msafiri ama asimfuate. An la yatamma fi juz'in min salatihi bimuqimin, kuwa asimfuate msafiri fi juz'in, katika juz'u ama katika fungu, min salatihi, kutokamana na sala yake yeye msafiri anafaa kusali kasri, anataka kupunguza sala ya dhuhuri mathalan, yeye anataka kufanya kasri, kusali raka mbili, kisha akaingia msikitini akamkuta imam katika msikiti ambaye kwamba anasali anatimiza, anasali raka nne, yeye ni mtu mukim, sio msafiri. Msafiri kama huyo hafai kufuata swala ya yule imamu, yani aseme kwa kwamba imamu anasali raka nne za dhuhuri, akampata katika raka mwisho, raka mbili za mwisho, akasema mimi pia nasali raka mbili kwa sababu mimi pia nafanya kasri, nimfuate tu nipate jamaa, niunganishe hizo raka mbili, akitoa salamu na mimi nitoe salamu. Haiwezekani, akimfuata lazima atimize. Walkhamisu, na ya tano, alla yatamma fi juz'in min salatihi bimuqimin, huwa asimfuate fi juz'in min salatihi, katika juz'u kutokamana na sala yake au fungu kutokamana na sala yake, bimuqimin, kumfuata muqim, ay biman yusalli salatan tammatan, kwa yule ambaye kwamba anasali sala yenye kutimiza, mwenye kutimiza, yani anasali raka nne, liyashmala almusafira almutimma, ili kukusanya msafiri na mwenye kutimiza, kwa sababu pia huenda akawa anamfuata mtu msafiri, lakini msafiri kama yule pia anaswali tama tena anatimiza, anaswali swala rakaa nne, hafanyi kasr. Akimfuata mtu kama huyo pia ni msafiri, lakini akimfuata inabidi na yeye atimize. Mtu msafiri amemfuata mwingine msafiri, msafiri mwenzake kabisa, anamjua huyu msafiri, kisha msafiri kama yule anaswali tama tena anatimiza, aswali kasr, anaswali rakaa nne, na yeye akamfuata inabidi na yeye atimize, aswali rakaa nne. Na hapa alitanguliza msanif kusema an yanwi almusafiru alqasra, kunuia msafiri katika sharti ya nne, anuie msafiri kufanya kasri katika ihramu yake, takbiratul ihram, anatia takbiratul ihram huku akinuia kufanya kasri. Sasa vipi hapa msafiri ikiwa mtu anakatia nia kufanya kasri, anajua huyu msafiri atakuwa anafanya kasri, yeye anajua kwa huyu mtu ni msafiri atakuwa anafanya kasri, akamfuata, kisha yule mtu akatimiza, huyu maamum ni wajibu kwake kutimiza. Sasa katika nia hapa inabidi atie nia, yani yajuzu ta'liku nia, inajuzu kutia ta'liki nia, kutundika nia. Anasema namfuata imam kama huyu, akifanya kasri na mimi nafanya kasri, ama akitimiza na mimi natimiza, akijua kwa huyu mtu ni msafiri. Yajuzu ta'liku nia, yani anajua kwa kwamba huyu ni msafiri, katoka naye labda safari, ikawa anamfuata, imefahamika, kampata imam anasali, anajua huyu ni msafiri, kwa hiyo anataka kumfuata msafiri kama yule, hajui anafanya kasri ama anatimiza. Yajuzu, inajuzu kufanya taaliki, kuitundika nia, kusema anamfuata imam kama huyu, akitimiza na mimi natimiza, akifanya kasri na mimi nafanya kasri. Yajuzu taaliku nia.
Anasema ama akiwa mtu hajui kwa kwamba ni msafiri, hii ya kwanza tofauti na ya pili. Ya kwanza anajua kwa huyu mtu ni msafiri, inafaa kufanya taaliki nia, maana yake akifanya kasri na mimi nafanya kasri, akitimiza na mimi natimiza. Ama ikiwa hajui, tofauti, ikiwa hajui kwa kwamba ni msafiri ama ametia shaka, haifai taaliku nia. Anasema wayajuzu lilmusafiri, na inajuzu kwa msafiri safaran tawilan, safari ndefu, 16 farsakhan, farsakh 16, mubahan, safari iliyokuwa ni halali mubah, an yajmaa baina salatai, kukusanya baina ya sala mbili, adhuhuri, sala ya dhuhuri, wal asri, na sala ya alasiri. Hapa katika Abi Shujai ametaja sharti tano, lakini katika darasa iliyopita nimesema kuna sharti zaidi ya tano za mtu ambaye kwamba inafaa kwake kufanya kasri. Huku ya kwanza ishatajwa, ishatangulia, antakuna salatu rubaiyatan, hiyo sala rubaiya rakaa 4, sharti hiyo ishatangulia. Na sharti ya pili anasema qasdu mawdhi'in muayyanin, kukusudia sehemu muayyanin yenye kuainishwa, yani sehemu maalum, anakusudia kuelekea sehemu maalum, anajua mimi nasafiri natoka hapa na kwenda safari sehemu fulani. Anasema fala yaksuru alhaimu, wala hafanyi kasri alhaimu. Nani huyu haim? Alladhi la ya'rifu maqsidahu, ambaye kwamba hajui makusudio yake ya safari. Mtu amesafiri hajui makusudio yake ya safari. Takuja swali, vipi mtu anasafiri hajui anakwenda wapi? Kutokezea mfano mathalan, mtu anamtumwa, sayyidi yuko na mtumwa wake, anamwambia tu bwana, leo tuna safari, jiandae. Mtumwa kama yule anamfuata sayyidi wake, hajui safari kama hiyo watu wanaelekea wapi, ama tunakwenda masafatul qasri ama vipi, hajui. Yeye kaambiwa tu leo tuna safari, jiandae. Mtu kama huyo ndo haim, alladhi la ya'rifu maqsidahu, ambaye kwamba hajui maksudio yake. Mtu kama huyo hafanyi kasri, hafai kufanya kasri, isipokuwa ikiwa imeshatimia masafatul qasri, ama anajua safari kama hii itafika masafatul qasri, hapo ataweza kufanya kasri. Imefahamika? Anasema sharti ya tatu, an yakuna safaruhu mubahan, kuwa safari yake ya mubah, ay laysa ma'siyatin, sio safari ya ma'siya, fala yadhurru, wala haidhuru, idha kana safaru makruhan, ikiwa safari ni ya makruhu, li'annahu la ithma fihi, kwa kuwa hiyo safari makruhu hapana madhambi ndani yake. Shatangulia safari ya makruhu kama kuuza sana, tutaja katika darasa ya nyuma. Anasema katika Zubad, wa fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakuffa limtithali yuthabi, mwenye kufanya makruhu haadhibiwi, la ithma alayhi, hana dhambi juu yake, bali akiacha makruhu kama hiyo anapata thawabu. Na safari isiokuwa ya mubah, tushazitaja safari za maasiya zile namna zake tatu na hukumu zake. Anasema katika sharti ya nne, kuwa safari ligharadhin sahih, kaunu safari, kuwa safari ligharadhin sahih, kwa lengo sahih, yani katijaratin, kama biashara. Mtu anasafiri anajua mimi nakwenda kufanya biashara, lengo sahih. Anasema kharaja bihi idha kana lighairi gharadhin sahih, imetoka hiyo gharadhin sahih kama kufanya biashara, safari ambayo kwamba sio ya lengo sahihi, kama kasiyahati liruyati biladin, kama kwenda kimatembezi kuona mji. Mtu ambaye kwamba amesafiri ametoka kwake amekwenda kwa ajili ya matembezi kutembea, sio kwa ajili ya biashara labda, ama kwa ajili ya mambo mengine kama yale tuliyotaja, safari za wajibu kama mubah, kama biashara, ama safari za sunna kama kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu
Anasema kasiyahati liruyati biladin, kama kwenda kimatembezi kuona mji. Mtu kama huyo hafai kufanya kasri kwa sababu yeye amesafiri lighairi gharadhin sahih. Watanazuhi, na kupumbaa, biduni niyatin salihatin, pasina nia njema. Mtu amesafiri Amekwenda sehemu kupumbaa tu kwa ajili ya matembezi, kama watu wamezoeleka Disemba watu wengi usafiri kwenda sehemu kwa ajili ya kupumbaa tu. Watu kama hawafanyi kufanya kasri. Naam. Hapa anasema watanazuhu biduni niyatin salihatin, na kwenda sehemu kupumbaa pasina nia njema. So kama mtu ana nia haramu ama nini, la. Yaani amekwenda kupumbaa tu, hana nia njema, kwa sababu jambo la mubah tulishatangulia kusema huenda likawa la sunna. Wa khussa ma yubahu bistiwa'i, wa khussa ma yubahu
Istiwa kusema bao bistiwa
wa khussa ma yubahu bistiwa'i alfi'li wat-tarku ala sawa'i. Jambo la mubah mtu akilifanya ama akiliwacha ni sawa sawa, hapati dhambi wala hapati thawabu. Jambo la mubah. Lakini idha nawa bi aklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, ikiwa ametia nia jambo kama lile la mubah, kama kula, sisi tunavyokula asubuhi, mchana, usiku, ile jambo la mubah, wewe usipokula hamna mtu atakuingilia, wala sio dhambi kwako wala hupati thawabu kila, ni jambo la mubah. Lakini idha nawa bi aklihi alquwa, lakini kula, mfano mtu kama ametia nia, mtu anakula anasema mimi nakula kwa ajili nipate nguvu. Lakini idha nawa bi aklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, mtu kama huyo ametia nia mimi nakula kwa ajili nipate nguvu ili nipate kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama nakula kwa ajili niweze kusimama qiyamul layl, kama hapo atapata thawabu. Sababu jambo la mubah ukitia nia nzuri linabadilika linakuwa sunna. Lakini jambo la haramu huwezi ukasema hili jambo la haramu bwana, nakaa na watu hapa tunatumia hizi mambo za ulevi hizi, nasema kisha nia yangu mimi nzuri ili nipate kuwabadilisha. Na ukitumia unapata dhambi. Jambo la mubah huenda ukibadilisha nia likawa sunna. Anasema katika sharti ya tano, kaunu safarihi marhalataini, hii ilishatanguliwa katika Ibn Qasim, kuwa safari yake ni marhala mbili, ay 16 farsakhan, ni farsakh 16. Na sharti ya sita, alilmu bijawazi alqasri, kujua huku kujuzu kupunguza, kujua yani jawazi alqasri, kujuzu kwa kupunguza. Falau raa an-nasa, mtu mfano ameona watu yaksuruna wanafanya kasri, faqasara ma'ahum, akafanya kasri pamoja nao. Mtu ameona watu wamesafiri pamoja na wao, akaona watu wanapunguza. Mtu kama huyu ambaye kwamba ameona watu wanapunguza, hajui yeye kama inajuzu kufanya kasri ama hajui sharti za kufanya kasri. Ameona watu wanafanya kasri na yeye akawafuata. Anasema falau raa an-nasa, mfano ameona watu yaksuruna wanafanya kasri, faqasara ma'ahum, basi akafanya kasri pamoja nao. Jahilan, mtu ambaye kwamba jahil, hajui haya masaili ya kufanya kasri na shuruti zake. Jahilan bijawazi alqasri, hali ya kutokujua bijawazi alqasri, kwa kujuzu kufanya kasri. Fala tasihhu salatuhu, basi mtu kama huyo haisihi sala yake. Yaani kufanya kasri katika sharti zake, moja ya sharti zake alilmu bijawazi alqasri shar'an, kujua namna kufanya kasri kisheria. Anasema sharti ya saba, dawamu safari, kudumu safari, ila tamami salati, kudumu safari mpaka kutimia sala yake. Mtu msafiri mfano katika jahazi, bado karibu kufikia kwao, ikawa anaswali mathalan, anaswali swala ya dhuhuri ama alasiri, ana uwezo wa kuswali raka mbili ikiwa maadama hajafika katika mji wake. Ama akishafika, mfano mtu anaswali huko bandarini kabla kwenye boti, anatoka Dar na kuja huku, safari yake ndefu, na mjuzi kufanya kasri, sio kutoka Dar na hapa. Dar na hapa mtu afai kufanya kasri, labda kufanya jami. Mtu mfano ametoka safari za mbali kutoka Tanga, kisha amekuja amepanda boti, safari yake kutoka mbali ishapita 16 farsakhan, yupo katika boti kabla ya kufika bandarini, akawa yupo katika swala zake, akaswali raka mbili akatimiza, yaani akaswali raka mbili akatoa salamu kabla ya kufika kwenye boti, sawa.
kufika
Kabla ya kufika bandarini, sawa, swala imejuzu kasr. Ama akishafika bandarini, maana yake ashafika kwao tayari, ama safari yake ishakomea. Mtu mfano kwenye basi mathalan anaswali vile, Akafika kwao, safari yake imekomea, nimeisha safari yake, maana yake ashakuwa mukim. Swala kama ile hafai tena kutoa salamu kwa raka mbili, lazima akamilisha swali raka nne. Anasema sharti ya tisa, niyatul qasri, nia ya kupunguza, inda al-ihrami, katika ihram. Anasema sharti ya 10, at-taharruzu, kujikinga, amma yunafi niyatul qasri, ambayo kwamba inakanusha ama inatengua niyatul qasri fi dawami salati, katika kudumu sala, ndani ya sala nzima, isimpitie katika moyo wake ama asibadilishe nia yake kwa kwamba anataka kutimiza. Mathalan anasema kaniyatul itmami, kama nia ya kutimiza, yani maana yake yeye ameanza sala yake mwanzo nia ya kufanya kasri, kwa hiyo anafaa kuidumisha ile nia mpaka mwisho wa sala yake. Ama akibadilisha katikati, anasema kaniyatul itmami imempitia katika moyo wake, anataka kufanya itmam, anafaa kutimiza. Au shaka, au ametia shaka fi niyatil qasri, katika nia ya kupunguza. Je, nilitia nia ya kasri ama sikutia? Anafaa kusali kutimiza.
Anafaa maanake lazima anafaa
Naam, yajibu, yani ni wajibu kwake, sio kama inafaa mtu ana khiari yani kutimiza ama kufanya kasri, ni wajibu. Wajibu kwake kufanya itmam. Au nawal iqamata athna as-salati, ama amenuia iqama, yani maana yake mtu msafiri, sawa, mtu ametoka Zanzibar mfano amekwenda mpaka Tanga, tayari masafatul qasri ishafika, imepita na zaidi pale, yeye ni msafiri. Kama anazo safari nyingine anaendelea labda, ama pale anakaa siku zaidi ya isiyozidi ni zile siku ambazo kwamba amepewa msafiri, siku tatu, isiyokuwa siku ya kuingia na siku ya kutoka, zisabiki zile.
siku nne, siku nne.
Naam, siku nne isiyohesabika, siku ya kuingia na kutoka. Au na wal iqamata athna as-salati, ama amenuia iqama. Kwa hiyo mtu kama huyo msafiri ameshuka sehemu kwa ajili ya kusali, akasema basi mimi sio msafiri hapa sasa, natiania iqama kukaa hapa, yani mtu tena sio msafiri tena, yajibu alayhi al-itmam. Fa fi hadhihi al-halati, katika hali hizi ambazo kwamba zimetajwa, kaniyatul itmami, kama kutiania kutimiza, au shaka fi niyatul qasri, ama ametia shaka katika nia kufanya kasri, au nawal iqamata athna as-salati, ama amenuia iqama kuwa muqim katika katikati ya sala. Fa fi hadhihi alhalati, katika hali kama hizi ambazo kwamba zimetajwa, yajibu alayhi alitmamu, ni wajibu inampasa kwake yeye kutimiza. Wa shartuhu niyatu fi al-ihrami, katika Zubada anasema wa shartuhu niyatu fi al-ihrami wa tarku ma khalafa fi ad-dawami, na sharti ya qasri an-niyatu fi al-ihrami, kutia nia katika ihram, wa tarku ma khalafa fi ad-dawami, na kuacha ambayo kwamba na khalifu hiyo nia yake ya kasri, fi dawami, katika kudumisha mwanzo wa sala mpaka mwisho. Wayajuzu lilmusafiri, na inajuzu kwa msafiri, na yajuzu kwa msafiri safaran tawilan, safari ndefu. Katika taalika ameweka taalika katika Ibn Qasim, ay tajawaza masafatuhu, yani imepita masafa yake 16 farsakhan, farsakh 16 ambayo kwamba ni kilomita 82. Yajuzu lilmusafiri safaran tawilan, inajuzu kwa msafiri safari ndefu, mubahan, safari ya mubah, an yajmaa baina salatai, kukusanya baina sala mbili, adhuhri, sala ya dhuhuri, wal asri, na sala ya alasiri, takdiman wa ta'khiran, kukusanya takdiman kutanguliza, wa ta'khiran na kuchelewesha. Takdiman kuchukua alasiri kuileta katika wakati wa dhuhuri, wa ta'khiran na kuchukua dhuhuri kuipeleka katika wakati wa alasiri. Wa huwa maana qawlihi, nao ni maana kauli yake msanifu kujuu katika matni ya Abi Shujaa amesema fi wakti ayihima shaa, katika wakati wowote ambao kwamba anataka katika wakati hizo mbili, imma jam'i taqdim au jam'i ta'khir. Wa huwa maana qawlihi, nao ni maana kauli yake fi wakti ayihima shaa, katika wakati wowote ambao kwamba anataka. Wa an yajma'a baina salatay al-maghribi wal-isha'i, na akusanye baina ya sala mbili, sala magharibi na isha.
Takdiman wa ta'khiran, kutanguliza kuichukua isha kuileta katika magharibi, wa ta'khiran na kuchelewesha kuichukua magharibi kuipeleka katika wakati wa isha. Wa huwa maana qawlihi, nao ni maana kauli yake musannif, fi waqti ayyihima shaa, katika wakati wowote katika wakati hizo mbili, wakati ambao kwamba anataka, imma jam'u taqdim au jam'u ta'khir. Anasema wa shurutu jam'i taqdim, na sharti za jam'i taqdim thalathatun, ni tatu. Hii jam'i taqdim na sharti zake, na sharti zake kufanya jam'i taqdim ni tatu. Al-awwalu, sharti ya kwanza, ay yabdaa bidhuhri, kuwa aanze ama kuanza bidhuhri na sala ya dhuhuri kabla al-asri, kabla al-asiri. Yani maana yake anafanya jam'i taqdim, anaichukua alasiri kuileta katika wakati wa dhuhuri, ndio kutanguliza jam'i taqdim. Kwa hiyo vipi sharti yake ya kwanza? An yabdaa bidhuhri, kuanza na sala ya dhuhuri kabla al-asri, kabla ya sala al-asiri. Wa bil maghribi kabla al-isha'i, na magharibi kabla ya isha. Yani maana yake anaanza na sala ambayo kwamba ile ya wakati wake, ambayo kwamba jamii takdim kaichukua alasiri kuileta katika dhuhuri, wakati wa ile sala ni wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo ataanza kusali ya dhuhuri kwanza, kisha ndio asala alasiri. Wa bil maghribi kabla al-isha'i, na magharibi, na kuwa aanze magharibi kabla ya isha, kabla ya wakati, kabla ya sala ya isha. Falau akasa, lau amefanya kinyume, kaan badaa bil asri qabla adh-dhuhri, mtu huyo anafanya jam'i taqdim, kisha ameanza kaan badaa, kama ameanza ama kuanza bil asri kwa alasiri kabla adh-dhuhri, kabla ya dhuhuri. Mathalan, mfano mtu anafanya jam'i taqdim, amechukua alasiri ameleta katika adhuhuri, kisha akasema bwana, mimi nataka kuanza na swala ya alasiri kisha ndo nisali ya dhuhuri. Lam yasiha, haikusihi. Yani maana yake haikusihi nini? Yani mfano amesali alasiri kisha akasali ya dhuhuri, jam'i taqdim maana yake amechukua alasiri ameleta katika dhuhuri, akasali alasiri kisha akasali ya dhuhuri. Lam yasiha, haikusihi ile sala alasiri. Sala ya dhuhuri imesihi, lakini sala alasiri ambayo kwamba ameisali mbele ya sala ya dhuhuri, ile sala haikusihi. Wa yu'iduha ba'daha, na anairudia sala kama hiyo baada yake, in arada aljamaa, akitaka kukusanya. Ama hataki kukusanya, ataiswali alasiri katika wakati wake. Maana yake ile swala haikusihi, ni lazima aiswali. Ima kama anataka kufanya jam'i, aiswali katika yani baada ya dhuhuri, ambapo kwamba ameswali alasiri kisha dhuhuri, ile alasiri haikusihi, maana yake asali ala dhuhuri kisha asali alasiri. Wa yu'iduha ba'daha, na anairudia baada yake hiyo sala alasiri ambayo kwamba ameitanguliza mbele ya sala ya dhuhuri, jam'i taqdim, in arada aljamaa, akiwa bado ana nia ya kutaka kukusanya. Ama ikiwa tena hataki tena kukusanya, basi atachukua ile asira na atasali katika wakati wake, wakati wa alasiri. Imefahamika hiyo? Wathani, na ya pili, niyatul jam'i, nia ya kukusanya, awwala salati alula, mwanzo wa sala ya kwanza. Yani maana yake anataka kufanya jam'i taqdim, nia ya kufanya jam'i katika nia ya kufanya jam'i taqdim aitie katika sala mwanzo wa sala ya kwanza, ile sala ya dhuhuri ambayo kwamba anaisali mwanzo katika takbiratul ihrami, aitie niyatul jam'i kwa kwamba mimi nafanya jam'i taqdim. Kwa hiyo nia inatakikana katika mwanzo wa takbiratul ihram ambayo kwamba ya sala ya kwanza ambayo kwamba itakuwa ni ya dhuhuri. Bi an taktarina niyatul jam'i, kukutanisha niyatul jam'i, nia kukusanya, bitaharrumiha, pamoja na kuhirimia kwake. Maana yake anapiga takbiratul ihrami huku akipitisha ndani yake kwa kwamba anafanya jam'i taqdim. Fala yakfi taqdimuha ala taharrumi, wala haitoshelezi takdimuha, kuitanguliza hiyo niyatul jam'i ala taharrum. Maana yake ametia nia yeye, bwana mimi nafanya jam'i taqdim, kisha ndio akapiga takbiratul ihram, haitoshi. Musannif anasema hapa fala yakfi taqdimuha ala taharrumi, maana yake kwa musannif alipopita bi an taktarina niyatul jam'i bi taharrumiha, aikutanishe niyatul jam'i pamoja na takbiratul ihram. Sawa.
Anasema wala taakhiruha, wala kuichelewesha ani salami, pamoja na salamu. Sasa hii huku musannif amesema wala taakhiruha ani salami, huku mwanzo amesema haitoshi akiwa ameitanguliza ile niyatul jam'i, nia ya kukusanya, ameitanguliza ala taharrum, yani ameitanguliza kabla takbiratul ihram. Sawa. Kisha huku mbele anasema wala taakhiruha ani salami, wala kuichelewesha katika salamu. Yani maana yake hii kujuzisha, maana yake inaweza katia nia katikati ya swala. Mfano ameisahau katika mwanzo, amesahau mwanzo katika takbiratul ihram kutia niyatul jam'i, anaweza kutia nia katikati ya swala. Anasema wala taakhiruha ani salami, wala kuichelewesha na salamu. Yani maana yake anaweza pia kuitia nia pamoja na salamu, yani kabla ya kutoa salamu akatia nia ndani ya moyo wake kwa mimi nafanya jami' takdim. Lakini kuichelewesha baada ya salamu kwa alivyopita msanifu hapa anasema haijuzu. Wala taakhiruha ani salami min alula, wala kuichelewesha kutokamana na salamu min alula, kutokamana na sala ya kwanza. Watajuzu, na inajuzu fi athnaiha ala al-adhhari, katikati, fi athnaiha, katikati ya swala. Mtu kama vile nilivyosema amesahau kutia nia katika takbiratul ihram, yani pamoja na takbiratul ihram amesahau, anaweza kutia nia. Wayajuzu, na inajuzu, anasema na inajuzu kutia nia fi athnaiha ala al-adhhari, katikati ya swala ya hiyo swala ya kwanza, ala al-adhhari. Hii ni wa muqabiluhu, na mkabili yake hii adhhar. Anasema yaqulu la tajuzu fi athna, katika Baijuri la tajuzu katika ta'liq qawlihi ala al-azhar. Wa muqabiluhu, na mkabili yake hiyo azhar, yaqulu, anasema la tajuzu, haijuzu fi al-athnai, katikati ya sala, bal la budda an takuna ma'a at-taharrumi. Katika Baijuri anasema haijuzu fi athnai, katikati ya sala, bal la budda, bal hapana budi hiyo nia aitie pamoja na takbiratul ihram. Anasema wa hunaka qaulun, na hapa kuna kauli nyingine inasema bi annaha, kwa kuwa takfi fil athnai, inatosheleza katikati ya swala. Mtu amesahau kutia nia pamoja na takbiratul ihram. Kauli ya kwanza hapa anasema muqabiluhu, na mkabili yake adhhar, anasema la tajuzu fil athnai, haijuzu katikati ya swala, bal la budda, bal hapana budi an takuna ma'a taharrum, hapana budi lazima iwe pamoja na taharrum, yani kuhirimia, pamoja na kuhirimia tia nia ya jam'i. Anasema wa hunaka qaulun, na kuna kauli ambayo kama imejuzisha, anasema bi annaha takfi fil athnai, kwa kuwa hiyo nia jami inatosheleza katikati ya swala. Amesahau katika takbiratul ihram, kwa hiyo anaweza kutia hiyo nia katikati ya swala. Wala takfi ma'a tahalluli, wala haitoshelezi pamoja na kujifungua katika ile swala, yani pamoja na salamu. Sawa. Anasema wa hunaka qaulun akhar, na hapo kuna kauli nyingine, biannaha, kwa kuwa hiyo niyatul jam'i mtu amesahau katika takbiratul ihram na amesahau katikati ya swala, fi athnai salati alula, katika katikati ya swala ya kwanza, na amesahau pamoja na salamu. Ha? Wa hunaka qaulun akhar, na hii kauli nyingine, biannaha takfi ba'da tahalluli, kwamba hiyo niyatul jam'i inatosha baada tahallul, baada ya kujifungua na ile swala ya kwanza. Yani maana yake mpaka ashamaliza swala akakumbuka, ah bwana, mimi sikutia nia mwanzo wa swala wala katikati ya swala. Kwa hiyo hii kauli inajuzisha mtu kutia nia baada ya swala. Ashatoa salamu akakumbuka, ah mimi nafaa kufanya jami, akatia niyatul jami, inasihi kauli. Anasema wa kabla taharrumi bithaniyati, lakini huwa ambaye kwamba ashatoa salamu anafaa kutia niyatul jami kabla taharrumi bithani, kabla ya kuhirimia na swala ya pili. Yani kabla ya kuhirimia hajaingia swala ya pili ambayo kwamba itakuwa ni alasiri katika jami takdim, anaweza kutia nia. Ametoa salamu amesahau kutia nia katika takbiratul ihram ama katikati ya swala au baada ya salamu, basi akatoa salamu akakumbuka, anaweza akatia nia pia. Waqawahu, na imetiliwa nguvu, ametilia nguvu fi sharhi al-Muhadhabi, katika sharhi ya Muhadhab.
Hii ni sharhi. Wafihi, na ndani yake fusha, kuna ukunjufu, yani mtu ambaye kwamba amepitikiwa yani katika kutiania katika takbiratul ihram, katikati ya sala ama mwisho kabla ya salamu. Mtu kama huyo anaweza kutumia kauli kama hizi, sababu mtu kuna ukunjufu na anaweza kutumia mtu kauli kama hizi, sawa. Anasema wathalithu, na sharti ya tatu, almuwalatu, kufuatanisha baina alula wa thaniyati, baina sala ya kwanza na sala ya pili. Yani mtu amesali ya dhuhuri, jami takdim, anafaa kusali ya dhuhuri kisha alasiri. Naam, anasema wathalithu, na katika sharti ya tatu ya jami takdim, shuruti za jami takdim, almuwalatu baina alula wathaniyati, kufuatanisha baina sala ya kwanza na ya pili, yani maana yake sipatikane fasli ndani yake kati ya hizo raka ya kwanza, sala ya kwanza ambayo kwamba ni ya dhuhuri na sala ya pili ambayo kwamba ni alasiri. Bi an la yatula alfaslu, kuwa isirefuke faslu, upambanufu, bainahuma, baina hizo sala mbili, baina dhuhri wal asri, baina sala ya dhuhuri na alasiri. Fa in tala urfan, basi ikirefuka urfan, kidesturi, walau bi'udhrin, japokuwa kwa udhuru, kanaumin, kama kulala, wajaba taakhiru salati thaniyati, ni wajibu ama imempasa kuchelewesha sala ya pili ila waktiha, mpaka katika wakati wake. Maana yake mtu anafanya jam'i takdim. Sharti ziko tatu za jam'i takdim. Ya kwanza aanze na dhuhuri kabla ya alasiri. Ya pili ipatikane niyatul jam'i, shaeleza mambo nia, ikosekana mwanzo wa sala, katikati ya sala, ipatikana mwisho wa sala, kauli hizo unajuzisha. Ama sharti ya tatu anasema almuwalatu baina salatayn, almuwalatu baina salati alula wa thaniyati, kufuatanisha baina sala ya kwanza na ya pili. Mtu anafanya jam'i takdim, amechukua alasiri kuileta katika dhuhuri, akasali ya dhuhuri, kisha anafaa kusali alasiri. Katikati ya hizo sala mbili, yani akamaliza dhuhuri, haifai kuchukua kurefusha katikati baina sala ya kwanza na alasiri. Maana yake akishatoa salamu anafaa aingie katika sala ya pili, afanye shughuli ambazo kwamba zinampeleka katika sala ya pili. Hapa bi an la yatula alfaslu bainahuma, kuwa isirefuke faslu, yani upambanufu baina hizo sala mbili. Fa in tala urfan, ikirefuka urfan kidesturi, yani maana yake walau bi'udhri, japokuwa kwa udhuru, kanaumin, kama kulala. Mtu akilala baina dhuhuri na alasiri, mtu anajulikana hapa kidesturi, mtu umefanyikana fasli hapo, sio imepatikana upambanufu, kalala mtu. Wajaba taakhiru salati thaniyati ila waqtiha, inampasa ama inamwajibikia mtu kuchelewesha sala ya pili mpaka katika wakati wake. Nyama kuchelewesha alasiri mpaka ifike wakati wake ndio iswali, kwa sababu shakosekana sharti ambayo kwamba almuwalat, kufuatanisha. Na baadhi ya wanazuoni wameweka hii bian fa in tala urfan, In tala urfan ameweka kiwango cha rak'ataini khafifataini, rakaa mbili tena zenyewe rakaa mbili zenyewe khafifataini ni fupi, yani nyepesi, sio rakaa ndefu. Naam. Anasema wala yadhuru, wala haidhuru fil muwalati, katika kufatanisha bainahuma faslun yasirun, wala haidhuru katika kufatanisha faslun yasir, fasli ndogo, yani maana yake upambanufu mdogo, ambao kwamba urfa ni mtu hasemi kwa hii mtu amepambanua, yani baina sala hii na hii. Mfano mtu ameleta hizi adhkar ambapo kwamba sisi tunaleta hizi subhanallah baada ya sala hiyo Allahumma anta salamu wa minka salamu, hiyo kisha akainuka kasali hiyo hapo kiurfa nani faslun yasir. Naam, ndio imeshawekwa baadhi ya wanazuoni wameweka kadri yake rak'ataini khafifataini, ni mtu isiwe kadri raka mbili khafifataini. Jumla fasli ambayo kwamba shuruti jam'i takdim imeisha hapo shuruti zake. Anasema, anaeleza sababu za jam'i. Mtu mpaka kufanya jam'i hupatikana sababu ili mtu aweze kufanya jam'i. Kuna shuruti kisha kuna sababu. Hapa anasema sababu ni tatu. Sababu ya kwanza ni kusafiri. Mtu msafiri anaweza kufanya jam'i takdiman wa ta'khiran. Sawa. Kisha anasema katika sababu ya pili ambayo kwamba mtu mpasa kufanya jam'i, yani mtu anaweza kufanya jam'i almatar, mvua, takdiman faqat, kufanya jam'i takdim bas la ta'khiran. Mtu ambaye kwamba katika mvua itakuja mbele katika Ibn Qasim itaeleza na Bishujaa, mtu ambaye kwamba anasali jamaa msikitini na shuruti zake zikapatikana, kisha ikawa kuna mvua, mtu kama huyo anaweza kufanya jam'i takdim, jam'i takdim tu, la sio jam'i ta'khir. Anasema na sharti ya tatu almaradh, mtu ambaye kwamba amepatwa na maradhi makali, mtu kama huyo anaweza kufanya jam'i takdim na jam'i ta'khir. Mtu kama huyo anao fursa kufanya jam'i takdim na jam'i ta'khir. Anasema wajaza an yajma'a baina al-'asrayn fi waqti ihdathayn kal-'isha'ain kama yajuzu al-jam'u lilmuqimi limatarin lakin ma'a at-taqdim. Katika Zuba anasema limatarin lakin ma'a at-taqdim, yani maana yake jam'i taqdim bas, sio jam'i ta'khir. Na musannif anaeleza ipi bora katika kufanya jam'i au tarka, ama kuacha kufanya jam'i. Namalizia hii kwa sababu wakati ushakwenda kidogo. Ipi bora kufanya jam'i ama kuacha? Kwa hiyo anasema al-afdalu tarku jam'in, anasema bora kuacha kufanya jam'i, khurujan min khilafin, kutoka katika khilafu ambayo kwamba hakujuzisha kufanya jam'i. Bora mtu kuacha kufanya jam'i kutoka katika khilafu ambayo kwamba wanazuoni hawakujuzisha kufanya jam'i. Umefahamika hiyo? Al-afdal mtu kufanya kusali tu, yani kuacha kufanya jam'i. Anasema katika ambao kwamba hakujuzisha kufanya jam'i kali Imami Abi Hanifa, kama Imam Abu Hanifa, kama madhhab Abu Hanifa hakujuzisha kufanya jam'i, yani kuchukua dhuhuri jam'i takdim au jam'i ta'khir, hawakujuzisha. Anasema illa fi arba'i halatin, isipokuwa katika hali nne, faljam'u afdalu, basi kufanya jam'i ni bora. Hapa mwanzo amesema ya kwanza kabisa mtu ni bora aache kufanya jam'i kutoka katika khilafu ambayo kwamba wanazuoni hawakujuzisha kufanya jam'i. Ya kwanza hiyo ambayo kwamba kuacha kufanya jam'i ni bora. Kisha kuna hali nne ambayo kwamba mtu kufanya jam'i ni bora kwake kuliko kuacha kufanya jam'i. Hali ya kwanza fil haji, katika haji yaumi Arafa, siku ya Arafa. Anasema fayajma'u adh-dhuhra ma'a al-'asri takdiman. Watu ambao kwamba washakwenda haji kule siku ya Arafa, mtu kusanya dhuhuri na alasiri, yani kuchukua dhuhuri, kuchukua alasiri kuileta katika wakati wa adhuhuri takdiman. Sawa? Anasema wa fi Muzdalifa, wa fi Muzdalifa, na katika Muzdalifa fayajma'u al-maghriba ma'a al-isha'i ta'khiran, atakusanya magharibi pamoja na isha ta'khir, jami ta'khir yani. Hali ya kwanza ni hiyo. Sema kuna hali nne. Kwa hiyo mtu katika hali kama hii bora mtu kufanya jami. Kufanya jami ni bora kuliko kuacha kufanya jami. Sawa? Anasema katika hali ya pili, waliman shakka fi dalili jawazi aljami, na mtu ambaye kwamba ametia ndani ya moyo wake, yani anashaka, je, hii imejuzu kufanya jami kweli?
Yani anashuku dalili ambayo kwamba imejuzisha kufanya jami, yeye akaitilia shaka. Mtu kama huyo kufanya jami kwake ni bora ili ipate kuondoka ile shaka kwake. Sawa? Na ya tatu, waliman wajada fi nafsihi karahiyatal jam'i, na mtu ambaye kwamba amepata katika nafsi yake karahiyatal jam'i, kukirika kule kukusanya. Yaani mtu anaona vipi mtu anakusanya, mtu anaona kama anakirihika vile kukusanya. Kwa hiyo mtu kama huyo pia kwake bora kukusanya ili ipate kuondoka ile karahiyatal jam'i. Sawa? Anasema katika hali ya nne, wa idha kana mimman yuqtada bihi fi hadrati an-nas, ni mtu ambaye kwamba ni mtu mwenye kufuatwa, mtu ambaye kwamba anategemewa, watu wanamfuata katika hadhara ya watu. Mtu mfano imamu hujulikana, mtu huyo ni imamu ama walii mkubwa. Sawa? Mtu kama huyo amekwenda katika safari na watu na yeye anataka kusali, hataki kufanya jami. Sawa? Mtu kama huyo katika hali hii ni bora kufanya jami kwa ajili ya wale watu ambao kwamba wanamfuata. Kwa ajili ya wale watu ambao kwamba wanamfuata. Naam, sharti za kufadhilisha ni ipi bora baina ya kufanya jami na kuacha. Niishi hapa na naona wakati umekoma. Wallahu wa rasuluhu a'lam.